Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na Mange Kimambi, naye pia ameweza kufunguka mazito baada ya Harmonize bwana kuwa ameongea kwa mara ya kwanza kuhusiana na tetesi za Anjella kuweza kujitoa Konde Gang, na watu wakaenda mbali zaidi wakasema Harmonize anamuomba Anjella alipe mabilioni ya pesa ili aweze kutoka pale Konde Gang. So Harmonize yote haya wameweza kuyafunguka na inavyoonekana kuwa sio kweli, wala Harmonize hana tamaa hizo za kumuomba Anjella mabilioni ya pesa ili aweze kutoka pale Konde Gang. So yeye tu ameweza kusema kuwa anambless Anjella aende akafanye kazi, na kama kuna mtu yoyote ambaye atahitaji kumsupport Anjella basi amsupport. So inavyoonekana ni kuwa kuna vitu ambavyo Harmonize viko nje ya uwezo wake, ameshindwa kuvifanya kwa Anjella. Ndio maana sasa ameamua tu amwache aende, kwa sababu anasema mimi nimemsaidia sana, na kama kuna mtu mwingine anahitaji pia kumsaidia jitokeze, ndio itakuwa faraja yangu. So maana yake labda ni pesa ndio imeisha au ni nini, hatujui. Harmonize anasema hivi, niko hapa natazama some people wanavyoongea shit kuhusu mimi pamoja na sister yangu Anjella, lakini mimi sijali. Anani inachekesha kweli kuona pale ambapo nilimsupport na kumheshimu huyu binti kama sister yangu, sio kumshikashika makalio kama ambavyo watu wengine wanafanya, wanaowapa vijisenti vya kula mniseme vibaya. Anasema leo hii hakuna aliyekuwa anafungua mdomo, lakini leo hii chawa wote ni fyoko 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 fyoko. Akasema kwamba nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, lakini alikuwa na ndoto kichwani. Mimi sikujiangalia nina kiasi gani. Nilitamani kwamba mimi sikujiangalia hapa kwa ujumbe jamani, kamejificha ficha kwa nashindwa kukasoma vizuri. Anasema kwamba mimi sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa wapo watu wanaonisapoti bila kuwalipa hata senti 5, basi watamsapoti kipaji pia cha Anjella dadangu. Mimi nilichokiangalia ni ndoto za huyu binti, hasa mtoto wa kike. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Najua pia kuna watu wenye uwezo mkubwa kunizidi mimi, ukizingatia nimeanza tu juzi kati hapa. Kama kuna anayeweza kuendeleza kipaji chake cha Anjella ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Na puuzeni hizi siasa za kusema eti namdai mahela mengi. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba Harmonize kafunguka kuhusu Anjella. Tanzania usiku wa leo umechangamka kidogo. Someni maneno ya Bwana Rajabu aliyoyaandika usiku huu kuhusu Anjella, kwa sababu ilitoka jana usiku. Anasema kwamba lakini pia naona Zuchu naye pia karusha jiwe gizani bwana. Ila mimi nimejiongeza, lazima hili jiwe liwe la Bwana Rajabu, Bwana Makonde. Anasema ila Harmonize bwana, sisi hatujakataa kusapoti kipaji cha Anjella. Ni kweli umeonesha juhudi zako sana, tumeziona juhudi zako katika kusapoti kipaji cha Anjella. Ila sasa kilichokufanya hadi ukamwonea huruma ukamchukua ni mguu wake tu anaoumwa. Kuimba ilikuwa tu ni kama njia ya kumshika mkono, kumfikisha alipo leo. Na kweli tumeona hiyo sapoti umeweza kuitoa kwa Anjella. Lakini sasa vipi kuhusu mguu uliomwahidi kwamba utamsaidia ili apate matibabu yake? Mbona huzungumzii kabisa kuhusu mguu wake? Unavyosema wewe humdai hata senti moja, ila matibabu unadai kwamba ila mkataba unadai na unambana. Basi muonee huruma, umsamehe, umpe platform zake tu basi. Yaani Harmonize unaandika kama vile sio yeye aliyekuwa analia pale airport. Kidogo ajaze bahari ya machozi pale airport. Kweli binadamu ni wepesi sana kusahau. Naona bwana. So hayo ni maoni ya Mange Kimambi, ameweza kufunguka kuhusiana na hicho kitu cha Harmonize kusema hamdai, lakini yeye kitu ambacho Mange Kimambi anambembeleza Harmonize aweze kukifanya au aweze kukitolea pia kauli ni mguu wa Anjella ambao anaumwa na hajapewa matibabu. Huyu hapa anasema kama kawaida yake anakuja hapa tu kutaka sympathy ya Watanzania. Ogopa sana watu wa namna hii.
Yaani machoni pa watu anajifanya ni wema sana, lakini hapo hapo anataka bilioni 1. Sijui kwa kazi gani aloifanya. Du. So hapo unaweza ukaona huyu jamaa anasema Harmonize hapo tu anataka huruma kwa watu, kwa Watanzania. Unaona bwana, kutaka 1 bilioni hakuna uwezo kwa bila uwekezaji wowote aliofanya. Kwa sababu kwamba ni mtu wa kuomba misaada ya huruma kwa watu, huyo kenge na sura yake kama akaja akasema sasa mbona anasema anajua kuna mwenye uwezo mkubwa kumzidi yeye, halafu yeye anajiita number 1. Huyu akaja akasema kwamba apunguze kujieleza sana, kiufupi hawezi kutengeneza msanii kuwa star. Shikamoo Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba alifikiri kutengeneza msanii ni mavimavi tu, yaani kama yeye alivyokuwa star akaona ni rahisi sana kutengeneza pia msanii kuwa star. Huyu akaja akasema yes, anajiita Bakhresa. Sasa inakuwaje tena nasema anajua kuna watu wenye uwezo mkubwa kuliko yeye. Kwa sababu kwamba anapenda sana kutia huruma huyu, hapo anataka ashukuriwe anapokaa. Kwamba hapo anataka ashukuriwe, huku Anjella anapokaa kafukuzwa, mguu wake umevimba. Anasema watu wafupi ka chupa za kliniki wana matatizo sana. Yakaja akasema kwamba anatafuta tu pakufia, siku zote anaga sababu za msingi kwa nini ameondoka. Sisemi hana pesa, yaishe tu. Akaja akasema kwamba huyu ndo zake hizo kujitirisha huruma public ili watu wamuone ni mwema. Kwa sababu kwamba Harmonize baada ya kushindana na Zuchu kashindwa, sasa kashusha hasira zake kwa Anjella. Kushoto Zuchu, kulia Mbosso. Albamu mbovu imebuma na wanatengwa na anatengwa, akitoa tu video Mbosso naye anamlipua za utosini. Yakaja akasema kwamba bosi wangu Harmonize anasema hajawahi mdai Anjella hata senti moja ili avunje mkataba wake wa kuondoka. Kwa hiyo waja punguzeni kauli za machawa. Puzeni kauli za machawa. Huyu akaja akasema kwamba bwana huyu Anjella naye hana moyo wa shukurani. Hapo alipofikishwa pia anatakiwa shukuru sana. Of course. Hapo alipofikishwa Anjella ni parefu sana, ni pakubwa by the way. Anatakiwa shukuru sana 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 sana, kwa sababu tayari ameshapewa mtaji. Yaani mtaji ule ni jina lake tu lile, watu wanamfahamu na nini, so anaweza akafanya chochote, anaweza akafungua biashara yoyote na ikaenda, kwa sababu tayari jina lake lipo mjini. Huyu akaja pia akasema kwamba alimchukua usaidizi. Sijui ana maana gani jamani. Huyu akaja akasema tatizo ni kutaka kumuendeleza Anjella kwamba tatizo ni nani anataka kuendeleza Anjella kipaji chake. Huyu akaja akasema tatizo Kajala Masanja pamoja na Paulo amemchuna pesa zote huyu baba wa watu. Huyu akaja pia akasema kwamba anasemaje? Anasema kwani kule kwa Diamond Platnumz kinyaa kumetoka wasanii wangapi? Mbona mpaka sasa? Kule kwa Diamond Platnumz mbona kimya? Kumetoka wasanii wangapi mpaka sasa? Huyu akaja akasema kwamba angalia waliotoka na mafanikio gani, au naropoka ropoka tu. Kwamba bwana kwa Harmonize pia kuna wasanii wametoka. Alikuwepo Rich Mavoko, Rayvanny, Harmonize, watatu wameweza kutoka pale. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.